Kimwili sasa. Na ninatangaza kabla ya mwisho wa mwaka huu, kuna watu mahali hapa watashuhudia vitu ambavyo Bwana ameshaweka ndani yao tayari. Tikisa watu wawili watatu, waambie tayari nimebarikiwa. Mavazi yangu yasikusumbue, nimebarikiwa tayari. Kuna watu wanakupima na viatu hawajaelewa. Roho wa Mungu akiwa ndani yako, uweza na nguvu na mamlaka na hekima na heshima na utajiri na utukufu, vyote vimekaa ndani yako. Ningekuwa na watu wa rohoni mahali hapa. Ni wa rohoni wangapi na nena na wao mahali hapa katika kanisa hili? Mwinulie mikono, mpigie makofi, sema nimebarikiwa. Sema nimeheshimiwa. Sema mimi ni utajiri, ni matajiri. Matajiri wapo mahali hapa, wenye hekima na heshima wako hapa. Watu wote hawajatambua wewe ni nani. Wanafikiri ni vitu vya kiadamu adamu. Vya Adamu ni vya nje, vya Kristo ni vya ndani. Vya Adamu ni vya macho, vya Kristo ni vya roho. Vya Adamu ni vya kuonekana, vya Kristo ni vya kufunuliwa. Nimesema walio na roho wa Mungu hawaendeshwi na vya kimwili, tunaendeshwa na vya rohoni. Na ninatangaza wiki hii ya Pentecost, Mungu akujaze tena, akujaze upya. Mungu akuinue tena na kueleweshe vizuri. Mambo yote ya nje yasitawale, ndani atawale. Mtawala atatawala ndani. Tulikuwa tunanena miaka hiyo, tunaimba nyimbo zinasema atawale, atawale, tumwachie Yesu afanye nini? Tikisa jirani umwambie acha atawale. Atawale nafsi yako, atawale maisha yako, atawale mienendo yako, atawale maisha yako ya rohoni. Wote waliofikiri wewe uko peke yako tu hawajaelewa rohoni tupo ndani ya Kristo. Tulianzia ndani ya Kristo, na Kristo alipoona tumeenda nje na tumeanguka, akasema nitaanguka kule walianguka, niwarudishe ndani yangu. Ndio maana Biblia inasema wote waliomwamini Kristo tumerudi ndani ya nafasi yetu. Kule tulianzia mwanzo, tulianzia rohoni, tukiwa watu wa rohoni. Ndio maana tulipoanguka kupitia Adamu, Kristo akasema no, nitaenda niwarudishe ndani yangu, nitaenda niwarudishe kwenye nafasi yao, nitaenda niwarudishe ndani ya maisha yangu. Ndio maana mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe. Ya kale yote ya Adamu yamepita, tazama yote yamefanyika mapya. Na nena na walio ndani ya Kristo mahali hapa. Tikisa jirani yako, mwambie hongera sana kwa kurudi nyumbani. Tulirejeshwa nyumbani tulipookoka. Kule tulianzia Genesis chapter 1, Mwanzo sura ya kwanza 26 27. Tulianzia ndani ya Kristo. Adamu akatuangusha, Kristo akaja duniani aturejeshe ndani kwenye nafasi yetu. Ndio maana wote walioko mahali hapa, kama ninanena na waaminio, tupo ndani kwenye nafasi yetu, tulirejeshwa kwenye nafasi yetu. Wangapi wanaamini walirejeshwa mahali hapa? Usiniambie mambo ya magari, ninajua kule ninakaa. Usiambie mambo ya nimeolewa sijaolewa. Mimi ni mtu wa rohoni. Ndoa ije, Bwana asifiwe, isije, Bwana asifiwe. Magari yakuje, Bwana asifiwe, yasije, Bwana asifiwe. Hautanipima na viatu, hautanipima na manyumba, hata kama sina vyote, ninaye Yesu, nimehakikisha jemedari wangu atashinda vita. Wanaompigia makofi walienda wapi? Mito ya baraka. Nimesema tupo ndani ya Yesu, tunaburudika. Wangapi wanaburudika ndani mahali hapa? Mwinulie mikono, mpigie makofi, sema amina. Patia jirani yako tani ya juu, mwambie nipo ndani ya nafasi, nimesharejeshwa kwenye nafasi. Maneno nena machache, madharau zarau kiacha acha. Kwa sababu gani? Baada ya muda mfupi utashangaa, kwa sababu sipo peke yangu, nipo pamoja na Simba wa Yuda, nipo pamoja na Bwana wa mabwana. Ndio maana unaendelea kudumu mpaka saa hii. Kama singekuwa yeye kuwa ndani yako, maadui wangekuwa washakumaliza, lakini mpaka saa hii ni Bwana wa mabwana.
Angalia jirani umwambie, ukiniona hapa ni Bwana, ukiniona ni Bwana. Ukiniona napiga kelele niache nipige, nimemuona Bwana. Ukiniona naruka ruka niache, ni Bwana amekuwa mwaminifu. Wanaompigia makofi walienda wapi? Mito ya baraka. Piga Yesu asikie mahali hapa. Hakuna kitakachokuweza, hakuna atakaye kushusha, hakuna atakaye kuzibia, hakuna atakaye kuweka chini. Aliye ndani yako ni mkuu, atabadilisha maisha, atainua viwango, ataponya magonjwa, atakupeleka mahali hujawahi fika. Wangapi wanamshangilia na makofi hapa? Akiwa upande wako, adui yako ni nani?